Tunaelewana eh? Tumeshuhudia mkandarasi wetu hapa eh? Mmeweka saini, mmesainiana na watu wa RUWASA kuhakikisha huu ni mkataba baina nyie watekelezaji pamoja na wasimamizi ambao ni RUWASA. Sasa mimi naomba niwape maneno yangu. Hawa wananchi hawahitaji kusikia mkandarasi wala hawahitaji kusikia RUWASA. Hawa wananchi wa Msindo wanataka maji, maji bombani. Nataka ndani ya kipindi cha mwaka mmoja ambao mmetiliana saini hapa, maji yatoke Msindo. Mimi kama mkuu wa wilaya sitataka hadithi za kutaka uongezewe muda. Huu mradi ni mkubwa, Mama Samia katoa hela.
Mradi wa maji Msindo Mbakweni. Mradi huu utahudumia wakazi 4,052. Hili ni lengo la Chama cha Mapinduzi la kuongeza huduma ya maji vijijini ili tuweze kufikia asilimia 85 ya lengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mradi wa maji Msindo Mbakweni ambao ndio huu leo tunausaini mkataba una gharama ya bilioni 1.023. Kipaumbele cha kwanza, kazi zile za kitaalamu na kazi zisizo za kitaalamu kitakuwa ni Msindo na Mbakweni. Lakini pia niwaombe basi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba yako na naomba nayo usisitize kwamba tunategemea uadilifu kwa wakazi wa Msindo na Mbakweni. Mradi ni wenu. Simenti, nondo zitakapofika, tuwe sisi ndio walinzi wa kwanza wa mradi huu. Mabomba atakapofika hapa tuwe waangalifu.
Nilikuwa naangalia wananchi, yaani wao wanachosubiri kwamba maji hayo yatatoka lini. Na diwani mzuri atalisimamia hili na maji yatatoka.
Nataka muelewe kwamba kwenye historia ya kata yetu ya Msindo haijawahi tokea tukapokea mradi mkubwa namna hii. Tunataka baada ya hapa tatizo linaloitwa maji liishe. Mimi niombe jambo moja tu. Tunataka tuisikie harufu ya hii bilioni 1 kwa wananchi wa Msindo. Tusisikie mmeleta watu wenu kutoka huko, wapo vijana, wapo wamama, wapo wababa, wapo vijana wenye nguvu ambao wako tayari kushirikiana ninyi.
Mradi ukamilike kwa wakati. Hawa watu wanataka maji. Hizi mbwembwe za leo, sisi tumefanya hichi, maji yakitoka, lakini pia yatoke kwa wakati. Fedha yote imetoka ipo, usianze tena kuleta visingizio. Miradi inapokuja kwa ulindwe na wenyeji hawa, ili hawa waone mradi ni sehemu yao. Wanatakiwa vijana hawa wale vibarua wapewe ajira.
Upata wananchi wameupokea, tutaulinda na tutapambana na mkandarasi.
Tunashukuru sana kwa siku ya leo, tunamshukuru Mheshimiwa Samia kwa kutuletea mradi wa maji. Akina mama tumeteseka kwa miaka mingi, lakini kutokana na huyu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea maji, ametutoa ndoo kichwani. Tunamshukuru sana, heshima kwa Mama Samia.
Kwa siku hii ya leo tuna furaha sana kwa ajili ya kuletewa mradi wa maji. Tunaamini kabisa kwamba Mama Samia anapozunguka kila mahali anapiga macho, si kwa ngazi tu za juu, lakini hata huku pembezoni. Ndio umetufikia hapa leo, na sisi tunashangilia kwa kufurahia kwamba tumeshatua ndoo kichwani.